Mubashara na chetuMC.
Jamani, ni siku nyingine tena, muda mwingine tena tumepata fursa tena, Mungu ametupa uhai. Huyu hapa ni mgeni kwenye kipindi, msimshangae. Leo tumepata mgeni wetu mpya, msimshangae. Na leo huenda ataongea pointi mbili tatu. Usikimbie, unaenda wapi sasa? Jamani, kama kawaida sisi huwa tunaongea madini tu na tupo hapo kwa ajili ya knowledge, kusaidiana kimaarifa. Kuna jambo moja na sio moja, yako mengi tu, na leo Mungu anibariki niweze kuongea mengi kama jinsi ambavyo mnavyowaza. La kwanza ni kuhusiana na watu ambao wanajiita walimu. Kwenye jamii tumekuwa na watu wengi sana ambao wanajiita walimu, ikiwemo na mimi mwenyewe najiita pia mwalimu. Wako hivi, tunao wengi sana. Kuna kitu kimoja atakuwa mkijue kwa nyinyi ambao mnachagua walimu wa kuwafundisha na nyinyi mnaojiita walimu. Mwalimu ni mtu ambaye anayeelewa. Hebu hiyo sentence kidogo jamani, hebu kaeni nayo vizuri, wekeni vizuri jamani kwa akili. Hakikisheni mnaelewa. Mwalimu ni yule anayeelewa. Wewe unayejua una degree sijui 100, sijui degree 8, sijui ngapi, sijui ndio una master, sijui ni professor, mimi sijui. Ila unajua, ufahamu. Hakikisha na ujijue kabisa kwamba wewe sio mwalimu. Ili wewe ukamilike kuitwa mwalimu ni lazima uwe unaelewa. Si unanipata hapo au unataka nidadavue zaidi hapo? Lakini tuishie tu hapo kwamba mwalimu yeye anaelewa. Wewe unayejua ni wewe na faida hiyo, ni wewe na faida yako. Kama kitu unakijua maana yake itakusaidia wewe mwenyewe. Wewe bado hujawa na kigezo cha kufaa kuwa mwalimu. Namba moja hilo kwa siku ya leo litawasaidia sana. Naomba mlichukue kwenye akili zenu, pambana nayo katika maisha ya kila siku. Jingine jamani, kuna jambo moja linanipa wasiwasi sana kwenye miaka hiyo ya baadaye kulingana na mifumo ya maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa ukweli. Ili uweze kukua kimaarifa ni lazima ukubaliane na kitu kinaitwa ukweli. Tabia ya ukweli unaelimisha, lakini ukweli tabia yake kuu ni unauma. Hakikisha tani yako unapopambana katika maisha ya kila siku uweze kuvumilia ukweli. Jitahidi sana. Ukishakamilika kwenye kuvumilia ukweli, utu unazidi kudhihirika kwenye maisha yako, na utu unapozidi kudhihirika kwenye maisha yako, hapo unakamilika kuwa mtu tena, sio mwanadamu. Jitahidi kutoka kwenye wanadamu uingie kwenye utu. Wengi wetu bado tumeishia kwenye wanadamu, na ndio kizazi cha sasa hivi, na ndio tunachokiandaa pia miaka ijayo. Ndio maana sasa hivi ukutana na katoto kadogo kakao kana kuona mtu mzima unapita hapo, kasifanye chochote, hata kusalamu wala hata kujigusa, kusaidia bwana hichi, kukukaribisha, havijui sasa hivi. Zamani zile ukifika kwenye nyumba yoyote ile unakuja tu mgeni, watoto wanakuja wanakukaribisha, karibu jamani, namuuzia baba yupo karibu ndani, utapewa kiti utakaa kwanza. Sasa hivi hivyo vitu hamna, ubinadamu ndio unabaki, utu unazidi kuondoka. Cha kushangaza utu unazidi kuondoka, elimu inazidi kukua. Jamani, hili linaniuma roho sana, ndio maana napenda nikipata nafasi huwa kama saizi lazima nisiache, lazima tu nitalizungumza. Tujitahidi kadiri ya uwezo wetu jamani, utu utawale kwenye maisha yetu. Utu utakapotawala kwenye maisha yetu itatusaidia hata kuandaa kizazi kilicho bora. Sababu kuna kitu kingine pia kinanichekesha ninaposhangaa kuona baadhi ya watu wanapambana kadiri ya uwezo wao, wanajinyima, hawali, hawanywi. Ukiwauliza sababu wanakuambia sababu ya mtoto. Poleni sana, naomba niishie hapo. Next time nikipata nafasi tutakuja tutazungumza vizuri zaidi na tutazidi kuelewa kwa undani. God bless you.